Waandishi wa habari wa Tanzania na wananchi wa wilaya ya Kisarawe. Kwa majina naitwa Baraka Musa. Leo ni siku ya mapingamizi na nimepitia fomu za wagombea wote. Kwa bahati nzuri nimepitia pia fomu ya mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Sasa nimesoma taratibu, kuna vifungu tumepewa. Nimetoka kuchukua fomu ya pingamizi. Ukisoma vizuri kuna mambo ya msingi ya kuzingatia kwenye mapingamizi. Sasa nimeamua kufuata haki yangu kuchukua hatua kwa sababu nimegundua kuna shida kwenye fomu ya mgombea wa Chama cha Mapinduzi, hasa kwenye kipengele cha kulipa dhamana ya shilingi 50,000. Fomu ya mgombea ubunge wa Chama cha Mapinduzi jina lake limeandikwa Suleiman Saidi Jafo. Ni Saidi ya I mbele E kwa lugha nyingine, lakini stakabadhi ya malipo imeandikwa Suleiman Said Jafo. Hakuna I. Sasa ukisema Saidi na Said ni vitu viwili tofauti, kwa hiyo ni watu wawili tofauti, watu wawili tofauti. Pamoja na makosa mengine, kwa mfano yeye kwa bahati, ukiangalia wagombea wote tumezaliwa wazaliwa wa Kisarawe, yeye sio mzaliwa wa Kisarawe kwenye fomu, yeye ni mzaliwa wa Dar es Salaam. Sasa neno Ilala nimelitafuta kwa sababu hospitali ambayo amezaliwa kwa maelezo ya kawaida inajieleza kwa fomu za zilizopita, lakini neno Ilala halionekani vizuri. Sasa huko kwenye maandishi sidhani kama ilikuwa ni hoja ya msingi sana, lakini kuna changamoto. Sasa kama waziri, kuna haya mambo yalipaswa kidogo yawekwe sawa sawa, kuzingatia heshima ya huyu mtu na nafasi alionayo, na sisi wote tunajifunza kupitia kwake. Sasa hili nimeliacha, lakini swala la majina ni swala kubwa sana na ni takwa kwa mujibu wa wapingamizi dhidi ya uteuzi mgombea wa bunge chini ya kanuni ya 30 kifungu cha 3 ya kanuni ya uchaguzi wa rais na ubunge wa 2020. Kwa hiyo nimejiridhisha hilo jina pasi na mashaka ni tofauti kati ya jina lile ambalo amelipa kwenye stakabadhi ya malipo na majina ambayo amejaza fomu. Kwa hiyo nimechukua tayari, nimeshaijaza, narudisha mapema kabla ya saa 10 ili hatua zingine ziendelee. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Lengo tuhakikishe tunafuata kanuni na taratibu, uchaguzi uende vizuri. Asanteni sana.